Nchi yetu inakwenda kidijitali. Sasa hivi tunasema kwamba tunakwenda kwenye uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo na mifumo yetu inapaswa kuwa ya kidijitali. Mfumo wa anwani za makazi utakwenda kuwa wa kidijitali ili uweze kuendana na kasi ya ukuaji wa uchumi wa kidijitali unaoendelea nchini. Na kuna matukio kadhaa ambayo yanatarajiwa kufanyika ambayo yanahitaji mfumo huu wa anwani za makazi uwe umekamilika. Kwa hiyo kuna maelekezo ya kukamilisha utekelezaji wa mfumo wa kidijitali kabla ya Mei 2022. Yaani kabla ya miezi mitatu minne ijayo tuwe tumekamilisha mfumo huu nchi nzima. Ni kitu kinaonekana kigumu, kitu kinaonekana cha kufikirika, lakini kwa ushirikiano na wadau tunaamini kwamba tutakwenda kuukamilisha. Mojawapo ya mikakati ya kukamilisha ni kujenga uelewa kwanza kwa wadau na watumiaji na wananchi kwa ujumla, ili kuhakikisha wanashiriki kwa namna moja au nyingine katika utekelezaji na matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Tumeanza kujenga uelewa kwa viongozi mbalimbali, tumejenga uelewa kwa viongozi wa ALAT, tumejenga uelewa kwa wakuu wa mikoa, tumejenga uelewa kwa makatibu tawala, lakini leo ni zamu ya kujenga uelewa kwa viongozi na wataalamu kutoka shirika la Posta kama wadau muhimu katika mfumo huu wa anwani za makazi. Kwa hiyo tuko hapa, tutatoa uelewa namna mfumo ulivyo, namna mfumo unavyotumika kidijitali na namna shirika linavyoweza kutumia mfumo huu katika kuhakikisha tunaukamilisha kama ilivyoelekezwa mwezi Mei 2022, lakini pia namna shirika la Posta linavyoweza kutumia mfumo huu kuboresha na kuongeza mapato ya shirika, lakini pia kuongeza mapato ya nchi kwa ujumla.